Upendo kwa matendo.
Kama mabalozi wa usalama barabarani, tunajua kwamba ajali za barabarani zimekuwa zikipoteza ndugu, jamaa, hata familia zetu huko majumbani. Kwa hiyo tunaamini kwamba baadhi ya watoto hawa yatima au hawa wanaolelewa kwenye vituo vya yatima pia wanatokana na ajali za barabarani. Kwa kuona hilo, mabalozi kwa pamoja wa mkoa wa Iringa, Mbeya pamoja na Songwe tulijiorganize na kuona kwamba ipo haja angalau kile kidogo tunachopata basi tugawane na watoto wetu hawa. Kwa hiyo tulikuja hapa kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma, hisani kwa ajili ya watoto wa kituo. Kwangu kwa jamii, kwanza tuhakikishe kwamba tunatii kanuni na sheria za usalama barabarani, kwa sababu barabara tunasema ni eneo hatari sana. Barabara imekuwa ikituachia simanzi kwenye familia zetu, ndugu zetu na jamaa zetu. Sasa kwanza tuhakikishe kwamba tunapotumia barabara basi tufuate kanuni na sheria za usalama barabarani, lakini pia tuone ipo haja ya kuwakumbuka ama kutoa kile tunachopata kidogo kwa ajili ya watoto wetu hawa ambao wana changamoto mbalimbali za katika maisha, ikiwemo masuala ya kishule, masuala ya chakula, mavazi na mambo mengine mengi ambayo wamekuwa wakihitaji kutoka kwa jamii inayowazunguka.
Na kama tunavyojua kwamba ajali za barabarani zinagharimu maisha ya watu wengi, tunasema kila sekunde 24 tunapoteza mtu mmoja kwa ajali ya barabarani. Lakini takribani takwimu za kidunia zinasema watu 1,190,000 wanapoteza maisha kwa mwaka na kuacha wengine 50,000 wakiwa majeruhi. Maana ya majeruhi unakuta mwingine hawezi hata kufanya nini, hawezi hata kutembea, ina maana anabaki na ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo huku kwenye 1,190,000, kwa tunaamini kuna wazazi wa hawa watoto ambao tumewakuta hapa leo hii. Kwa ndio maana sasa sisi kama mabalozi, kwa kuwa kazi yetu sisi ni kuelimisha jamii kuhusiana na masuala ya usalama barabarani, kukemea na kuripoti vitendo vyote vya uvunjifu wa sheria za usalama barabarani, lakini mwisho kushawishi sera ya mabadiliko ya sheria yetu ya usalama barabarani, kwa kuwa hii sheria tunayoitumia sasa ni ya muda mrefu toka mwaka 1973, leo hii ni 2025. Kipindi hicho barabara zilikuwa hamna, mtu anatoka hapa kwenda Dar anatumia wiki mbili au wiki tatu, lakini siku hizi wanatumia siku moja tu. Kwa hiyo tunaamini kabisa sheria zetu zimefanya nini, zimepitwa sana na wakati.
Kuguswa huku ndio inaonyesha thamani ya ubinadamu na utu tulionao. Pia kutukumbusha hatima yetu. Hatima yetu hakuna anayeifahamu. Kila siku tumekuwa tunamlilia Mungu kuwa na mwisho mzuri.
Pongeze sana, sababu hawa watoto wanaona faraja zetu kwa kuungana nyinyi RSA katika nyanda za juu kusini, mkaona hiki. Sisi tunaona kama jambo dogo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo niwapongeze sana. Kwa hiyo niombe msiishie hapa, muendelee na haya kutimiza haya matendo ya huruma mbele ya Mwenyezi Mungu.
Chakula kwa ajili ya yatima, sukari, kuna vitu vingi, sabuni, mafuta ya kujipaka. Hii ni dhima kubwa kabisa kabisa. Hili tukio ni dhima kubwa kwa Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunamuunga mkono kwa maneno yake. Hii kazi tunayofanya tusichoke, tuendelee hivi hivi.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ujio wa wageni wetu waliofika kwenye hiki kituo, na niweze kusema kwamba ujio wao imefanyika kuwa jambo la baraka juu ya huduma hii. Shukuru sana Mungu na kumtukuza hata kwa ajili ya michango yao. Wamejitoa kwanza muda, wameacha kazi zao, bado wametoa pesa zao, wametoa mali zao ili waweze kuhudumia kwenye sehemu hiki kituo. Basi niseme kwamba juu ya michango yao Mungu aendelee kuwazidishia na kuwabariki pia, hata kazi zao aendelee kuwainua pia. Na hili jambo limefanyika kuwa ni jema machoni pangu hata penye kundi lote zima ambalo lilikuwepo mahali hapa. Niseme Mungu awabariki. Suma ilianza mwaka 2000, sasa hivi ina miaka 25. Sasa hivi tuna watoto 19, mtoto wa 20 yuko chuo kikuu mwaka wa kwanza Dar es Salaam. Katika kituo muendelee kutusaidia kwa sababu hii huduma ni yetu sote wa Tanzania. Maana hawa watoto nilionao mahali hapa si kwamba ni watoto wangu au kabila yangu, ni watoto wa Tanzania. Kana kwamba tunaona huruma kwa ajili ya watoto wanavyoteseka, tukaona ni vyema kwamba tufanye hii huduma ili wapate unafuu katika.
Songwe bila ajali inawezekana. Tanzania bila ajali inawezekana.
Tena upendo kwa matendo.